Naam, wacha tumsikie Bishop T ambaye alikuwa anatuelezea kabla kupotea kwa sauti. Naam, labda ulikuwa unaelezea katika upande wa dini ya Kikristo swala hili liko vipi kwa kifupi?
Nilikuwa naeleza kwamba kwa Kikristo suala la kutahiriwa kuna ile ambayo tulikuwa tunafuata katika Agano la Kale ambayo ni sheria za Musa. Ilikuwa ni muhimu kutahiriwa, ilikuwa ni kama agano na Mungu. Lakini unapokuja katika Agano Jipya, tunaambiwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 na aya 19 kwamba sasa Agano Jipya inaangalia sana moyo, inaangalia ndani, na Biblia katika sehemu zingine inazungumzia kutahiriwa roho yako, na inasema kwamba umuhimu sio kutahiriwa ama kutotahiriwa, lakini ufate amri za Mungu. Hivyo ndivyo katika hiyo Wakorintho wa kwanza 7:19. Lakini sio kusema kwamba kutahiriwa haina umuhimu ama faida zake. Iko na faida zake za kiafya, na Wakristo wengi wanafuata hiyo na wanatahiri watoto wao. Lakini sio kwamba mtu asipotahiriwa hawezi kuwa Mkristo ama hawezi kuwa amefata zile sheria ama hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu Kikristo inaingia kulingana na vile unavyojihusisha na mambo yako ya kiroho, sio sana mambo ya nje.
Naam, asante sana. Labda kuna baadhi ya wazazi hupendekeza labda wana wao kutahiriwa labda akiwa na wiki moja, wengine miaka, wengine hata wakiwa watu wazima. Labda ni vigezo gani ambavyo vinafaa kufuatwa hasa kwa mujibu wa dini, hasa mzazi anapo make ile decision ya kwamba anapeleka mtoto wangu aweze kutahiriwa? Na tukianza na wewe Bishop.
Asante kwa swali nzuri. Asante kwa swali nzuri ambao meweza kuulizwa. Aswa tukiangalia tokea wakati wa Agano la Kale, watoto walikuwa wanatahiriwa wakiwa na siku 8 peke yake. Siku ya 8 mtoto alikuwa ni apashwe tohara, aswa watoto wa kivulana. Na hiyo ilitokana na maagizo ambao ilipeanwa na wakaendelea kuyafuata Wayahudi. Sisi kama wazazi wakati kama huu tuna uhuru, maana hatujafungwa na sheria, kutayarisha watoto wetu kwa ajili ya tohara wakati wowote, maana tohara inawasaidia kuja kufikia maeneo ya kujielewa, kwanza kujiweka safi, na hata katika hali ya kujua kwamba wametoka hali ya kuwa ni watoto wachanga na wameenda ngazi nyingine. Asante.
Asante. Naam, kabla sijarudi kwako Nicholas, kuna swala muhimu ambalo kwa tunalizungumzia hapa, swala la ukeketaji kwa wanawake. Umesema kwamba baadhi ya jamii ambazo zimekongwa na mambo kama haya, wanawake wengi ama kuna ndoa nyingi ambazo zimevunjika, na kuna tofauti ya kutahiri na ukeketaji. Labda kabla tujarudi kule studioni, labda unaweza kusema nini kuhusiana na swala hili?
Kukeketa haswa kwa wanawake ina maana ni kutoa mti na mizizi yake, kwa sababu katika mti huu wa mwanamke pana kile kiarage pale. Kile kiarage unapokitoa chote, ina maana ya kwamba hisia za mwanamke zote za kimwili umeziondoa. Na unapoondoa hisia za kimwili za mwanamke, basi mwanamke huyu hawezi kamwe kumstarehesha mumewe. Mwanamke huyu hawezi kamwe kumpa haki ya kimwili. Miongoni mwa malengo makubwa ni ile haki ya mume na mke. Inapokosekana, basi tayari